Well, raha au sio raha? Mimi nikija hapa nawauliza tu jamani, will you marry me? Mambo yanayoendelea huko mtandaoni jamani, ni raha sana kushuhudia mahusiano haya kati ya Hamisa na Aziz Ki. Sasa kwa surprise yako tu na yangu, hii ilikuwa ni ile moment ambayo Azizi alienda kuomba mkono wa ndoa kwa Hamisa Mobetto. Alienda kumproposia Hamisa kwamba will you marry me, na Hamisa na yeye akajibu ndio, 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 I will marry you. Basi hiyo ilikuwa ni dinner for two ambapo Hamisa rasmi alianza mahusiano rasmi kabisa yale ya mtu na mchumba wake pamoja na Azizi. Hii ilikuwa ni mwaka jana, sio mwaka huu. Kwa hiyo bwana, haya, ili penzi ni la muda. Kwa wale ambao wanajua hili penzi limeanza hivi karibuni, basi wanajidanganya. Hili penzi ni la muda mrefu, na Azizi aliomba uchumba kwa Hamisa na Hamisa alikubali. Sijui unaelewa? Yes, huyo ni Aziz Ki Stefano, mchezaji wa mpira wa Yanga kwa wale ambao hawamjui, mwenye asili ya Burkina Faso. Na Hamisa ni Mtanzania mwenzetu jamani. Mtanzania mwenzetu amepata mapenzi, sijui mnaelewa, amepata mwanaume anayempenda sana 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 na kumjali na kumheshimu. Sasa basi nikwambie tu, ukiachana hizi video waliambatanisha ujumbe mzuri sana wa mahaba ili kuthibitisha maneno ambayo ninawaambia kwamba hili penzi limeanza muda mrefu na sio hivi karibuni kama ambavyo tetesi zilivyokuwa zinavuma. Unaweza ukajua labda hili penzi mbona limekuja ghafla, lakini sio kweli. Hili penzi ni la kitambo sana. Kama unavyoona hizi video, Azizi hana bleach, unajua. Kwa hiyo hii ni video ya muda ambapo aliombwa uchumba Hamisa Mobetto. Sasa basi Aziz Ki anasema hivi: as a footballer, my life is shaped by big decisions, moves, shots and choices that define my journey. But one decision I have never questioned, not even for a second, is choosing you. From the moment I met you, I knew you were my forever. With you, there is no fall, only flight. You are my greatest victory, my most beautiful dream come true. Last year, I took the most important shot, not on the pitch, but on one knee. And when you said yes, my world changed forever. Nakupenda sana Hamisa. Thank you for choosing me, for loving me, for walking this journey with me. Happy Valentine's, my love. Ujumbe wa Azizi nikutafsirie au vipi? Haya. Hamisa naye akajibu, my love, you are my greatest blessing, my safe haven and my forever. Choosing you was the easiest decision I have ever made because my heart knew it was always you. Every moment with you is a dream and I can't wait for our forever to unfold. Nakupenda zaidi my king. Mercy de Okay, hapo sasa Kifaransa kimekuja. Hii ni Misa Key 2025 forever with you. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, Azizi amesema kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akifanya maamuzi mengi akiwa kiwanjani, akiwa hivi, lakini amuzi la kumchagua Hamisa ndio lenyewe. Alivyomuona tu Hamisa akaona huyu ndiye mwanamke ambaye ananifaa. Sasa na kwa upande wa Hamisa pia alivyopata request ya Azizi akaona yes, this is the man for me, yani huyu ndio mwanaume wangu. Yani amemuona kama mwanaume ambaye amekuja kutimiza ndoto zake nyingi kwenye maisha yake. Unavyompata mwanaume ambaye unamuona huyu ni future, huyu ni husband material, basi hakutaka kuchezea fursa hiyo. Hamisa wetu jamani, ametuwakilisha vizuri sana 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 sisi wa Tanzania. Umeona sasa, kwa wale ambao wanasema hili penzi la muda mfupi, basi mimi naomba tuwape kiti wakae, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya shabiki wazuri sana wa hili penzi, na nitachukizwa na maneno mengi ambayo yanaongelewa kwamba labda hili penzi halitodumu. Nimeamua leo kuchagua upande jamani, msinipopoe kwenye comment, lakini mimi bwana nafagilia mapenzi. Kwa hiyo nikiona watu wamepatana kwenye mapenzi naona tu ni jambo la heri, na watu waache waendelee kwenye mapenzi yao, sisi wengine tufanye mambo mengine, tusiendelee kujadili mapenzi ya watu wawili ambao wameamua wenyewe kupendana. Sasa nikukumbushe tu wewe ambaye huja subscribe, tafadhali subscribe na kuletea kila exclusive hapa, na uangalie pia video mpaka mwisho. Kuna video nyingi nimekuwekea hapa nzuri, pitia kwenye page yangu uone mada gani itakufaa, kwa sababu mimi nina mada zote current ambazo unazijua wewe hapa zipo. Basi niseme tu congratulations Hamisa and Aziz Ki.